Yes, hawa ni baadhi ya mashabiki ambao nimeweza kuwakuta hapa nje ya hoteli ya The Capital Hotel pamoja na apartments. Tunaenda kufahamu machache. Je, ni wakazi wa hapa hapa Pretoria ama na wao wamefunga safari kutoka Tanzania ama nchi nyingine kuja kuishabikia na kuitoa support yao kwa klabu ya Young Africans? E bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abdulatif Miraji, ya natokea pande za Uswatini hapo.
Aha. Hapa hapa ni
Amna Uswatini, Swaziland.
Uswatini. Swaziland. Umefunga safari kutoka Swaziland mpaka South Africa kwa ajili ya Young Africans.
Ya. Nimetumia karibuni kilomita zaidi ya 400 kufika hapa ili mradi kuishuhudia timu yangu jinsi inavyopambana kesho dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Bwana, hebu tuambie shauku kiasi gani kuitazama Young Africans baada ya muda mrefu katika mchezo mkubwa dhidi ya Mamelodi siku ya kesho?
Timu yangu ni kubwa, inanipa hamasa kubwa na mimi mwenyewe nimetokea sana kuvutiwa nayo na ndio maana ikatokea kuniconvince kuachana na mambo yangu ili mradi kuja kuisapoti timu yangu.
Kuna mchezaji yoyote ambaye ulikuwa na shauku ya kumuona, umemuona na unajisikiaje?
Ya, nimejisikia vizuri sana kukutana na beki wangu Kisiki Dickson Job, vile vile kumshuhudia Diarra, vile vile kuangalia uongozi wangu wa Yanga Afrika ulivyokuwa imara, wachezaji wamefika sehemu salama, mazingira yao ni mazuri. Ya, na hapa South Africa timu kama tulivyokuwa na mwenyekiti wetu hapa wa washabiki tawi la South Africa Kusini katupokea vizuri na tunaendelea kuwapa hamasa wachezaji wetu ili mradi kutupa zaidi ushindi kesho.
Shukran sana mwenyekiti, mambo vipi?
Fresh fresh fresh.
Umejazia, unatisha hivi.
Naenda kama Shebi Bouncer almaarufu.
Bwana, hili tawi lina muda gani hapa mwenyekiti?
Hili tawi kuzinduliwa rasmi limezinduliwa leo hii, lakini grupu tulikuwa nalo muda mrefu sana.
Ndio.
Ya, tulikuwa nalo muda mrefu sana tokea kipindi cha mechi ya Marumo.
Wewe kwanza kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Shabani Salum almaarufu Shebi Bouncer.
Mara ya mwisho Young Africans anakuja South Africa anamtoa Marumo. Inawezekana katika klabu bingwa dhidi ya Mamelodi.
100%.
Mamelodi ya Shalulile.
Awaile shauri salikaa pale kazi taifa amekaa pale hajafanya lolote na mpaka wanamtoa. Sasa hapa sijui watamfanyaje. Lakini waliofikiria wao sivyo.
Wanasema kuna jeshi la ardhini ambalo limefunga safari kuja hapa kwa ajili ya kuishabikia Young Africans, lakini kuna baadhi ya mashabiki. Sofa tawi limezinduliwa rasmi siku hii ya leo. Idadi kiasi gani umeipata kabla ya kuzinduliwa na baada ya kuzinduliwa?
Hiki cheti tumekabidhiwa na bwana rais.
Ndio.
Ukiona hiki cheti unakisoma
Cheti cha udhibati. Cheti hiki kimetolewa kuthibitisha kwamba tawi la Yanga Afrika Kusini za branch, au sio, limetimiza vigezo vyote vya kikatiba kutambulika kuwa tawi rasmi tarehe 3 jana hii.
ya jana.
Eh bwana, hongera sana.
Leo tumekabidhiwa na kadi za wanachama wengine ambao wako kwa makazini nazo hapo kama mwenyekiti.
Sofa una kadi za wanachama wangapi?
Hapa zilizobaki wanachama kama wanachama tuko wanachama 70. Ya kuna kadi nyingine za wanachama ninazo mfukoni kwangu hapa. Hawapo kwa makazini.
Ndio.
Na inabidi tuongee na Plum.
Hizi ni kadi ambazo za wanachama wapya kabisa ambao tutaenda kwa, hizi ni kadi au sio?
Sawa. Unaona kuna kadi za mashabiki, kuna kadi za wanachama, hizi za njano za wanachama, za kijani za mashabiki.
Ndio. Ndio.
Ya.
Kuna moja ya kitu ambacho nimekisikia kipindi niko safarini kuja hapa ni kwamba Mamelodi hawana tabia katika hizi michezo za klabu bingwa kujaza uwanja. Ni kweli?
Timu kubwa amezungumzia South Africa ni Kaizer Chiefs na Pirates. Unaona, hiyo ndio timu kubwa. Hao wengine wanakuja kama wenzetu kule nyumbani, timu ndogo, unajua kuna timu ndogo. Na kubwa hapo zungumzia Simba na Yanga ndio timu kubwa, alafu kunazofuatia ni ndogo. Kwa hiyo Mamelodi nayo ni ndogo.
Mamelodi Sundowns, kwamba unadhani idadi ya mashabiki ambao tumekuwa kisikia wako njiani wanakuja wanaweza kuipiku?
Ni ndogo. 100% yani kwenye hilo, kwa sababu unaona tumeenda kwenye mechi Rustenburg, kwenye mechi ya Marumo, unaona jinsi tuko kule mbali na hapo. Unapozungumzia Pretoria ni mji mkubwa. Kwa hiyo watu wanatoka Johannesburg, wanatoka Eswatini. Naona ulikuwa tukufanya na interview kutoka Eswatini.
Ndio.
Umefika. Kwa hiyo ni watu wengi sana. Na imani ya 100% tunawapiga.
Ahadi yako kwa wananchi
Tabulele ba.
kwao?
Kilio kinarudi. Kinalia.
Nikushukuru sana mtazamaji wa Manara TV. Ni machache kutoka hapa The Capital Hotel pamoja na Apartments ilipo klabu ya Young Africans kujiandaa na mashindano na robo finali ambayo inasubiriwa na Watanzania, Afrika kwa ujumla. Nikukumbushe robo finali hii inachezwa siku ya kesho katika uwanja wa Loftus. Je, Young Africans kukata tiketi ya kufuzu Nusu fainali, ama kilichomtokea Marumo ndo kinaenda kumtokea Mamelodi? Mimi na tufahamu, tusubiri kesho tuweze kushuhudia tukio hilo. Jina langu ni Pablo Almas kutoka Pretoria, sina la ziada mpaka wakati mwingine, lakini nikukumbushe tu anayefanikisha haya yote yanatendeka ni Mobitrack. Mobitrack ni watu ama maagent wanaohusika na kutrack pikipiki, bajaji pamoja na magari popote pale. Shukran sana, endelea kuwa follow, endelea kupata huduma bora kutoka Mobitrack. Mpaka wakati mwingine.
Au napiga picha bwana. Anapiga picha
Asante.
kaja mwenyewe kapiga tena.